Hii ni sehemu ya 14 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Umekosea, ukiwa ni msimu wa kwanza kabisa, episodi ya 14. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Lakini kama hutapata mwendelezo hapa kwa urahisi, kwa mfano kuanzia season ya pili ya Umekosea tayari ipo kwenye SMX app. Unaweza kuidownload application hii ukaenjoy simulizi nyingi ambazo tunazisimulia hapa Simulizi Mix. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ya 13 tulipoishia ilikuwa ni maongezi kati ya Tajiri Jafari pamoja na kijakazi wake Bwana Kadoda. Walikuwa wanazungumza kuhusu Dr. Irene kwamba siku akimpata watamnywea pombe halafu wamfanye vibaya sana. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 14. Eric alitembea taratibu akiwa anaelekea kwao, na huko kichwani mwake alikuwa anafikiria kituko cha Irene ambacho alikuwa amekifanya mbele yake. Ni kucheka mpaka kufikia kiasi cha kujikojolea. Ni tena alikuwa anapandisha gauni lake na kumwonyesha mtono wa kitumbua chake ndani ya chupi yake nzuri. Eric akajikuta akiwa anajipapasa sehemu zake za mbele kuona kama dudu bado lilikuwa limesimama. Alipoliona bado limekaa katika muonekano mbaya mbele ya familia, akaliweka vizuri na kisha kuingia ndani akiwa anapita haraka usawa wa jikoni kwa lengo la kumkwepa mama yake. Alifanikiwa, lakini alipotokea sebuleni alimkuta bibi yake, yani shangazi wa Tausi, akiwa peke yake tu anatazama TV, na huku maji alikuwa anasikika kutoka bafuni. Ni kwamba mama mkubwa yani Patricia alikuwa anaoga muda ule. Shikamoo bibi, alisalimia vile Eric, na huku alikuwa anasimama kama ilivyokuwa heshima kwa Waafrika wote wanaoishi kusini mwa Tanzania, hasa Ruvuma pamoja na Njombe. Marahaba, aliitikia vile shangazi wa Tausi kwa sauti kavu, na huku macho yake yalikuwa kwenye TV tu akiwa anatazama habari za maandalizi ya kikao cha kuitishwa kwa mkutano wa maandalizi ya sherehe ya kumteua mrithi wa mfalme. Eric alitabasamu tu na kuanza kutembea kuelekea chumbani kwake, lakini kabla hajaufikia mlango wa chumbani kwake, bibi ama shangazi wa mama yake akamdaka juu juu. Hivi we Eric, kwa kuwa huyo mwanamke wako ni daktari, basi unamchumbia tu hata kama ana tabia mbovu, si ndio? Aliuliza vile bibi na kumfanya Eric ashangae kidogo, kwa sababu hakujua kabisa kama bibi yake alikuwa anajua swala la yeye kuwa na Irene. Eric alibakia tu amedoa asijue kabisa ajibu kitu gani. Jana mwenzako John ameoa msichana mzuri tu pale kijijini. Kwa nini na wewe usiende kutafuta mwanamke wa kuoa huko Liwena? Alizungumza pale bibi akiwa anaonyesha kutopendezwa kabisa na maamuzi ya Eric kuwa na mchumba ambaye ni Irene. Shangazi, hapana. Hilo swala naomba umwache mwenyewe Eric, ndiye atakayejua kuhusu tabia ya mchumba wake. Ilisikika sauti ya mama Eric aliyokuwa anakuja sebuleni akiwa anatokea kule jikoni. Tausi, siku zote umekuwa ni mtoto mbaya sana wewe. Unafundisha mtoto kiburi. Ni kwa nini asiende kuchagua mchumba kule Liwena kule? Mbona kuna wasichana wazuri tu wenye nidhamu? Alizungumza vile bibi kwa sauti ya ukali kweli kweli. Shangazi, mke wachaguliwe hivyo. Mke ni upendo na maelewano. Kwani binti wa watu ana matatizo gani mpaka umseme vibaya hivyo? Alizungumza vile Tausi wakati ule Eric alikuwa amesimama tu anawatazama kwa mshangao. Alikuwa ajui kabisa chanzo cha haya yote ilikuwa ni kitu gani, na walikuwa wamejuaje habari za yeye na Irene. Sikiliza Tausi, unadhani ule binti na usomi wake wote anaweza kukaa na akamsaidia mama kama mimi ninavyomsaidia hivi? Sasa ilikuwa ni sauti kali ya juu ya Patricia ambaye alikuwa anatokea bafuni, ambapo iliambatana na kufunguka kwa mlango. Wote waligeuka kutazama mlango ule. Walimuona Patricia, yani mama mkubwa wa Eric, akiwa amejifunga upande wa kanga waliolewa kwa povu la sabuni, ambalo hili lilikuwa limetapakaa mwili mzima kasoro usoni peke yake tu. Lakini napati kwa mwanamke wa Liwena sio sababu ya kumsaidia mtu anapougua. Mbona mkamwana wako mke wa mwanao Joni ameshindwa kabisa kuja kumuuguza bibi yake, badala yake unamuuguza we mwenyewe? Aliuliza vile Tausi kwa sauti ya juu. Eric ambaye alishindwa kabisa kutazama jinsi kanga ilivyokuwa imeganda kwenye mwili wa mama yake mkubwa na kuchora maungo yake kiasi cha ngozi yake kuonekana kwa jinsi ilivyokuwa imeloa. Alitoka pale sebuleni na kukimbilia chumbani ambako huko alitulia. Alikuwa anasikiliza tu malumbano kuhusu yeye pamoja na Irene, ambayo haya yalikuwa yanazidi kumshangaza zaidi. Alikuwa anajiuliza tu mama yake wakati yuko msichana mdogo alikuwa anawezaje kuishi na watu kama hawa nyumbani kwao.
Irene ile tu anaingia sebuleni alikimbilia chumbani kwake haraka. Alikuwa anapishana na mama yake aliyekuwa anatokea chumbani kwake. Irene akiwa chumbani mwake alianza kuvua nguo zake haraka kusudi akaoge kujisafisha lile kojo ambalo alikuwa amelimwaga mbele ya Eric. Ile tu anaanza kuvua nguo zake, mama yake akaingia na huku akiwa anafunga mlango. Irene akachukua kanga na kujifunika haraka na kisha akamtazama mama yake ambaye huyu alikuwa amesimama karibu na mlango uliokuwa umefungwa. Alikuwa anamtazama huku usoni mwake tabasamu likiwa limeshamiri tu, lakini ni kama kulikuwa na kitu alikuwa amegundua mama Irene. Maana alianza kuvuta harufu ya mle ndani ya chumba huku akiwa anatazama miguu ya Irene. Alikuwa anaona kwamba ilikuwa imeloa kwa michuruzo hivi. Ina maana kwamba umejikojolea? Aliuliza vile mama Irene katika hali ya kawaida kabisa, kana kwamba kile kitu alikuwa ameshakizoea kukiona. Badala ya kujibu, Irene alianza kucheka. Safari hii kicheko hakikuwa kikali kama ilivyokuwa kule nje. Hapo mama mtu alitabasamu kidogo huku akiwa anamwacha mwanaye amalize kicheko, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba akiendelea kumsemesha lazima ataachia kojo jingine pale pale. Huo haukuwa ni ugonjwa, ilikuwa ni kilema kwa msichana huyu mzuri mrembo, halafu ni msomi, dokta bingwa wa watoto. Lakini ilikuwa ni tabia ambayo ilimwanza toka akiwa na miaka 18, ikiwa ni miaka 3 kutoka alipovunja ungo. Ni kwamba kibanwa sana na kicheko kikali na kucheka kwa muda mrefu huwa anaponyokwa na mkojo pale pale, na inasemekana kwamba ni kitu ambacho kitaacha kumtokea pindi atakapoanza kukutana kimwili na mwanaume. Inaonyesha mkwe amekufurahisha sana leo, alizungumza vile mama Irene akiwa anamaanisha yule kijana aliyekuja na gari alikuwa amemfurahisha na kumfanya Irene ambaye alikuwa anamalizia kucheka ajibu bila kujiuliza mama yake alikuwa amejuaje. Yani mpaka nazidi kumpenda mama, alizungumza vile Irene ambaye sasa alikuwa ameacha kucheka na sura yake ilikuwa ni ya tabasamu, na huku alikuwa anavua nguo zake na kujizuia na kanga ambayo alikuwa amejifunga nayo kuanzia kifuani. Mama Irene aliacha tabasamu ambalo Irene alilisoma kwamba lilikuwa ni tabasamu la furaha dhidi ya mwanae. Basi umlete ajitambulishe mwanangu, sio mnakutana kutana tu huko barabarani, alizungumza vile mama Irene kwa sauti ya upole lakini iliyojaa furaha hivi. Hapo ndipo Irene aliposhtuka kwamba kumbe alikuwa amemwambia mama yake kitu ambacho hakuwa amefikiria. Aliona kwamba alikuwa amemwambia mama yake haraka sana kuhusu kuwa na mchumba. Kwani we mama umejuaje? Aliuliza vile Irene kwa mshangao kweli kweli, na huku alikuwa anamalizia kuvua gauni na kubakia na ile kanga tu. Nimeona tu gari linasimama karibu yako hapo barabarani. Kwani yule kijana anaitwa nani? Aliuliza vile mama Irene huku akiwa na tabasamu mwenyewe. Nani yule mwenye gari? Aliuliza vile Irene kwa mshangao kweli kweli. Nani mwingine sasa? Mimi sinamuulizia huyo huyo au? Ama nadhani sijamuona mimi? Alizungumza vile mama Irene akiwa anaendelea tu kutabasamu mwenyewe. Anaitwa Jafari mama, ni mlevi mmoja hivi. Alizungumza vile Irene huku akiwa anaingia bafuni. Lakini ulevi ni tabia ambayo watu wanabadilika. Naamini kwamba atabadilika tu. Alizungumza vile mama Irene ambaye aliamini kwamba mwanaye alikuwa anaingia kwenye mahusiano na kijana huyu aliyekuwa amemtaja kwa jina la Jafari. Mama, wewe unazungumza kitu gani sasa? Aliuliza vile Irene huku akiwa kule bafuni na mama yake alishika kidogo. Aye mwanangu, lakini umlete nyumbani asiwe anaisha kule kule barabarani. Alizungumza vile mama Irene kisha alitoka na kufunga mlango wa chumba cha Irene, na huku kichwani mwake alikuwa anajenga zana ya kwamba mwanaye bado alikuwa hajaamua kuweka mahusiano yake wazi. Lakini kilichokuwa kinamvuruga akili mwanamama huyu ni kwamba alikuwa ameshamuona mwanaye akiwa na Eric, na tena walikuwa wanaonyesha dalili zote za wazi kwamba walikuwa ni wapenzi. Jana hilo nitalisimamia mwenyewe. Lazima aachane na Eric asije akamharibia kwa huyo Jafari sijui. Aliwaza pale mama Irene huku akiwa anaelekea tu chumbani kwake. Wakati hayo yote yakiwa yanaendelea chumbani kwa Irene, chumbani kwa Margaret nako hali haikuwa ya kitoto. Margaret alikuwa amejilaza kitandani huku akiwa anapanga kwamba siku inayofuata ambayo itakuwa ni huru kwake akauza ile bangili na kwenda kununua simu, maana kukosa kwa simu kulimfanya akose mawasiliano na wapenzi wake ambao aliamini kwamba watakuwa wanamtafuta sana huko aliko, lakini yeye hakuwa anapatikana. Lakini Eric anajifanya kuniona mimi sifai na kumfuata Irene mpaka wanapanga kwenda wote shambani. Ni bora shangazi amewaambia warudi kesho hiyo hiyo tu. Alikuwa anawaza vile Margaret ambaye siku zote alikuwa anamuona Eric sio hadhi yake kabisa. Ningejua ningempatia hata mara moja tu asingeweza kutembea na Irene. Lakini nitahakikisha na wakomesha mpaka waachane tu.
Alimaliza kuanza vile Margaret kabla hajainuka pale kitandani na kutoka kuelekea sebuleni kwa ajili ya chakula cha jioni ya siku ile, na alikuwa anaisubiri kwa hamu siku ya Jumamosi, siku ambayo mjomba pamoja na shangazi yake hawatakuwepo kabisa pale nyumbani na yeye ataweza kujiachia vile ambavyo anataka. Nyumbani kwake na Eric mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Eric alikuwa chumbani kwake anasikiliza tu mabishano ambayo yalikuwa ni mazito mno. Bado shangazi pamoja na Patricia walikuwa wanamsikama sana mama yake kuhusu mahusiano yake na Irene, huku wao walikuwa na shauri Eric akatafute mchumba kule kijijini Liwena. Kuna mabinti wazuri tu na wanahitaji kuolewa kule. Alizungumza vile Patricia ambaye ni kama alikuwa anazungumza peke yake tu, maana Tausi alikuwa ameshaelekea jikoni akiwaacha shangazi na Patricia ambaye alikuwa ameshamaliza kuoga na sasa alikuwa sebuleni na shangazi tu. Ukweli Eric alikuwa katika wakati mgumu sana kule chumbani, maana alikuwa ameshindwa kabisa kuwaelewa mama mkubwa wake Patricia pamoja na bibi yake, maana walikuwa ni wakali kwa kitu ambacho yeye alikuwa hajafikia hata hatua ya uchumba, na hata angekuwa amefikia hatua ile ya uchumba ni jambo la kushukuru sana kwao, maana alikuwa amebahatika kumpata mwanamke ambaye licha uzuri wake ambao walikuwa nao, lakini pia alikuwa na mwanamke mwenye kujiheshimu na mwenye tabia njema. Siku hii usiku wawili hawa hawakuweza kabisa kuonana. Zaidi walichatu tu wakiwa wanakumbushana mambo yaliyotokea jioni ya siku ile, na pia walikuwa wanahimizana kujitahidi kuwahi mapema kwa ajili ya safari ya huko kesho shambani, safari ambayo kila mmoja alikuwa anaingoja kwa hamu kweli kweli, bila kujua kwamba kuna watu wengine walikuwa na mipango tofauti kabisa kwa siku hiyo ya kesho. Jumamosi ilianza vizuri kabisa. Siku hiyo Eric hakwenda kabisa sokoni kupeleka mboga pamoja na matunda. Badala yake mama yake alimsisitiza ajiandae kwa safari tu. Eric alifanya vile japo aliwaona shangazi na Patricia wakiwa wamechukia kwa safari ile ambayo Eric alikuwa anajiandaa. Na ukweli sio mimi ama wewe tu, hata wao akina shangazi pamoja na mama mkubwa nao pia hawakujua ni kwa nini walikuwa wanachukia kitendo cha Irene kuwa na Eric. Akiwa ameshamaliza shughuli zake zote na sasa akiwa chumbani kwake anajiandaa kwa safari, mara Eric aliona mlango unafunguliwa. Aliingia mama yake akiwa amebeba kitu mkononi kikiwa ndani ya gazeti hivi. Ukiangalia kwa haraka ungesema kwamba labda kilikuwa ni chupa fulani kidogo kimeviringishwa ndani ya gazeti. Mwanangu, itakusaidia sana kwenye safari yako, alizungumza vile Tausi kwa sauti ya chini tena ya chini kweli kweli, na huku alikuwa anampatia mwanae kile kijichupa ndani ya kipande cha gazeti. Itanisaidia mama kivipi sasa? Aliuliza vile Eric huku akiwa anapokea kile kijichupa na kukiangalia kidogo. Hapo mama yake alitabasamu kidogo na huku alikuwa anawaza mueleze mwanae jinsi ya kutumia yale mafuta ambayo yeye alikuwa ameachiwa na kijana miaka hiyo iliyopita. Mida hiyo pia Dr. Simon na mke wake walikuwa njiani wanaelekea Peramiho ndani ya gari lao Toyota Wish. Hivi mume wangu namfahamu kijana mmoja anaitwa Jafari? Aliuliza vile mama Irene wakati safari inaendelea tu. Sidhani kama nitakuwa namfahamu, labda ungenielekeza kidogo yukoje, alizungumza vile Dr. Simon. Sijajua ni kuelekeza vipi, lakini ni kijana mmoja hivi ana gari jeusi hivi, alizungumza vile mama dokta. Ukatufanye kama sijui hivi, labda unieleze ana kitu gani huyo kijana, alizungumza vile Dr. Simon ambaye ndiye alikuwa ni dereva wa gari hilo ambalo walikuwa wanasafiria. Nadhani ndiye mwanaume ambaye Irene ameingia naye kwenye mapenzi, alizungumza vile mama Irene kwa sauti iliyojawa na furaha. Lakini baba Irene yani Dr. Simon alishtuka kidogo mara baada ya kuambiwa vile. Mbona nimeona dalili zote za Irene kuwa karibu na mahusiano na Eric, na wewe una dalili zote za kuwa unafahamu jambo hili, maana umekuwa mkali sana kwa Irene kuhusu Eric, alizungumza vile Dr. Simon kwa mshangao kweli kweli, na hapo mama Irene alitabasamu kidogo. Sasa baba Irene, unataka ujue siri zote za mwanao kweli? Aliuliza vile mama Irene, na hapo dokta alicheka kidogo. Lakini kuna yale ya muhimu lazima baba naye ajue. Si unajua lazima watakuja kuleta barua na mpokeaji ni mimi baba. Hapo watu walicheka kidogo. Kwa ufupi, hofu yangu imepungua kidogo, maana yule kijana japo alionekana amekunywa sana pombe ile siku, lakini anamfaa sana, maana anaonekana kwamba anajishughulisha sana na maisha yule, alizungumza vile mama Irene. Ni mlevi alafu tena unasema kwamba anamfaa mwanetu? Aliuliza vile Dr. Simon kwa mshangao kweli kweli. Ndio, jana nilimuona amekunywa pombe, lakini nadhani ni kwa ajili ya kuondoa mawazo tu. Si unamjua mwanao alivyo mgumu sana kwa wanaume yule, alizungumza vile mama Irene. Na hapo kilipita kimya kifupi, watu wawili walikuwa wanaonekana kuwaza tu. Na kuhusu Eric sasa hapo anahusika vipi? Aliuliza vile baba Irene yani Dr. Simon.
Na hilo ndio linaloniumiza kichwa mimi. Yaani sijui hata nifanye kitu gani kusudi nizungumze na Irene aachane kabisa na Eric. Maana nimemuona kwa macho yangu na sio mara moja. Alizungumza vile mama Irene na kuanza kusimulia jinsi alivyokuwa anamuona Irene anatoka kwake na Eric usiku. Yaani baba Irene, kwa hilo naomba unisaidie kabisa, maana tukizuba Eric atamharibia mwenzie na atasababisha Irene aonekane kama ana tabia kama za Margaret. Alizungumza vile mama Irene akiwa anamalizia kusimulia. Ina maana mke wangu wewe unataka kuniambia kwamba Irene anatembea na wanaume wawili au? Aliuliza vile Dr. Simon kwa mshangao kweli kweli. Nadhani bado, maana ile tabia yake bado anaendelea nayo tu. Lakini kwa macho yangu nimemuona akiwa anabusiana na kukumbatiana na Eric. Hapo mume wake yani Dr. Simon akatulia kidogo huku akiwa anaendelea kuendesha gari hivi. Ni kama kuna kitu alikuwa anakiwaza kichwani. Akajikoza kidogo na kisha alizungumza. Kwa jinsi ambavyo namfahamu Irene, sidhani kama anaweza kuingia kwenye mahusiano na wanaume wawili kwa wakati mmoja. Cha msingi tusubiri tu tuone nani yuko naye kwenye mahusiano kati ya hao wawili. Alizungumza vile Dr. Simon kwa sauti tulivu na ya upole hivi. Lakini wasiwasi wangu ni kwamba Eric anaweza kuwahi, na ukizingatia kwamba leo wanaenda wote shambani. Alizungumza vile mama Irene kwa sauti ya juu iliyoonyesha alikuwa na nia ya dhati kabisa ya kuwatenganisha Eric pamoja na Irene. Lakini kwa upande wa Eric sioni kabisa kama kutakuwa na tatizo. Alizungumza vile Dr. Simon kwa sauti ya wastani. Alikuwa anaonekana kulikataa wazo la mke wake kwamba alikuwa anahitaji kuwatenganisha Eric pamoja na Irene. Tatizo lipo mume wangu. Yaani kwa jinsi tulivyomtunza Irene kwa miaka yote, alafu aje aanze na moja kweli? Aanze na moja kutafuta maisha? Unajua kwamba Eric atakuwa anamtegemea Irene kwa kila kitu. Alizungumza vile mama Irene kwa sauti ile ile ya juu. Na hapo daktari ni kama alipoa kidogo hivi na kupitisha ukimya wa dakika nzima hivi. Sawa mke wangu, unaweza kuzungumza na Irene juu ya hilo, lakini usimlazimishe, maana unaweza kumvuruga akili kabisa. Alizungumza vile Dr. Simon akiwa anategemea kwamba mke wake atakubaliana na kauli yake. Sio mimi kuzungumza na Irene. Hata wewe uongee na Eric pia, mwambie kwamba akae mbali kabisa na mtoto wetu Irene. Naamini atakuelewa, maana yule kijana ni msikivu sana yule. Alizungumza vile mama Irene na kumfanya Dr. Simon amtazame kwa mshangao kweli kweli. Yaani kumbe unajua vizuri kwamba Eric ni msikivu. Sasa tatizo ambalo unaliona kwake ni kutokuwa na kazi au? Aliuliza vile dokta kwa sauti iliyojaa mshangao, na mke wake akaitikia kwa kichwa na kufanya Dr. Simon acheke kile kicheko cha huzuni hivi. Mama Irene, labda nikwambie ukweli. Hakuna dhambi kubwa katika moyo wangu kama kuikatiza furaha ya mtu mwingine. Hilo siwezi kabisa kulifanya, kwa sababu huwezi jua leo na kesho yule kijana akipata uwezo ambao unaotaka wewe na mwanao akawa ameshaingia kwenye ndoa nyingine, mateso uliyomchagulia utamtazamaje mwanao? Na utamsalimiaje Eric, kijana ambaye naamini kabisa hata Bwana Kidenya alitueleza sifa zake? Aliuliza vile Simon, na hapa mama Irene alianza kwa kucheka hivi. Hizo zinaitwa hekaya mume wangu. Ni simulizi ambazo vitabu vyake hata maktaba vimeshaisha, na kama vipo vitakuwa vimeliwa na mchwa muda mrefu tu, ama maandishi yake yameshafutika kwa uzee wake aliyokaa muda mrefu. Eric ni kwa lipi analofanya mpaka aje kufanikiwa? Kwa ile bustani ambayo anamwagilia kila siku? Kwa ile mazungumzo ya kwamba tafute shamba kubwa? Kwa pesa ipi ya kuliendesha hilo shamba? Aliuliza vile mama Irene ambaye sasa alikuwa anaonekana kuanza kukasirika hivi. Hapo Dr. Simon alikuwa ameshajua kwamba mke wake alikuwa ameshaanza kukasirika. Alikaa kimya akiwa anampatia nafasi mke wake aendelee kuzungumza tu. Na kwa taarifa yako ni kwamba kijana aliyemzungumzia Kidenya na huyo Jafari huyo. Unadhani Irene ni mjinga kwenda na Eric kwenye mwaliko wa heshima kama ule? Alizungumza vile mama Irene. Hapo Dr. Simon akatabasamu kidogo. Kama ni kweli Jafari ndiye aliyekuwa anazungumziwa na Kidenya, basi atakuwa bora zaidi kuliko Eric, na nitahakikisha wanafunga ndoa mapema iwezekanavyo kwa gharama zangu mimi mwenyewe, na nitatumia nusu ya pesa zangu kuwajengea nyumba na kuwapatia pesa za kuanzia maisha. Lakini na uhakika hakuna kijana mwenye tabia kama za Eric. Kuna kipindi wanahisi kwamba Eric ametokea kwenye ukoo mmoja wenye heshima na tabia njema sana, na wala sio hapa Tanzania. Maneno hayo ya Dr. Simon yalimfanya mama Irene aache kicheko cha mwaka akiwa anatumia dakika mbili nzima kucheka hivi. Nimecheka sana mume wangu. Yaani kama angekuwa ni Irene angekuwa ameshamwaga kojo tayari hapa. Eti hujaona kijana mwenye tabia njema kama Eric? Au kwa sababu anatusaidia kazi pale nyumbani mara nyingi?
Aliuliza vile mama Irene mara baada ya kumaliza kucheka na kutoa kitambaa cha mkononi na kujifuta machozi. Hapo dokta hakujibu kitu, alikaa kimya tu. Sasa kwa taarifa yako, siku zote maskini hutumia nguvu zote kutafuta fadhila, kwa sababu kitu pekee ambacho maskini yuko nacho ni nguvu zake tu, hana kitu kingine. Dokta akatabasamu kidogo mara baada ya mke wake kuzungumza vile. Unajua mke wangu, maisha mazuri, yani kuna vitu Mungu ameviweka vinafanya kwa maisha ni kama burudani hivi. Usione ajabu jambo likamchekesha mume huku mke linamtoa machozi, japo lina faida kwa wote. Alizungumza vile Dr. Simon huku akiwa anamaliza kukatiza kipande cha kitongoji cha Lilambo ambacho hiki kiko pembezoni mwa kambi kubwa ya jeshi ya Chibluma, na walikuwa wanaingia kwenye mashamba ya wananchi kuitafuta Likuyu Fusi. Unamaanisha nini mume wangu? Kwamba mimi nafurahia wewe unaumia au? Maana hata mapacha wafanane vipi hawawezi kuota ndoto moja inayofanana kwa siku moja? Aliuliza vile mama Irene huku akiwa anamtazama mume wake kwa macho ya kumsuta hivi. Bado haijafikia. Lakini kumbuka kwamba atajua huwa linakumbuka kipindi cha baridi. Alizungumza vile Dr. Simon huku akiwa anakajaga mafuta kwa sababu kipande hiki cha kilomita 3 kilikuwa kimenyoka kweli kweli kiasi cha gari lililo mbele kabisa ungeweza kuliona kama kibiriti hivi. Ndio kusema kitu gani sasa? Aliuliza vile mama Irene ambaye hakuwa ameelewa kabisa maana ya msemo ule wa mumewe, kwa sababu huwezi kabisa kuichoka safari kama hujayakumbuka mazuri ya nyuma. Alizungumza vile tena Dr. Simon. Yaani mume wangu, wewe una mambo ya kizamani kweli kweli kushinda hata wahenga wenyewe. Ndio maana umeng'ang'ania tu mwanao aolewe na kijana mchapakazi mchapakazi. Siku hizi watu wanaangalia maisha mazuri. Kama ni kijana mwenye nguvu si tutakodi hata watu tu. Alizungumza vile mama Irene kwa dharau kweli kweli akiwa anapingana na nahau za mume wake. Sawa mke wangu, wewe fanya ambalo unaona linafaa. Mimi nitajitahidi nimjue huyo Jafari, lakini kumbuka kwamba mboga mbaya huwa inanoga siku ya dhiki. Alizungumza vile Dr. Simon, na hapo mama Irene akacheka tena kwa nguvu. Wakati huku mambo yakiwa ni hivyo kati ya Dr. Irene pamoja na mke wake, mama Irene hakujua kabisa kwamba huyo kijana aliyekuwa anamsifia na kumzungumzia mida hii alikuwa ndani ya nyumba yake kubwa ya kifahari iliyoko mtaa wa Majengo pembezoni mwa mto Ruvuma mdogo. Alikuwa na vijana wake wanne pamoja na Kadoda wakipanga mambo yao tu juu ya Eric, na huku walikuwa na kunywa pombe kali kama kawaida yao tu. Sikiliza Kadoda, leo mimi sitoweza kwenda kabisa, maana bado naona kichwa kinaniuma. Yaani lile shenzi limekomaa kichwa kama nyundo ya Israeli mtoa roho. Alizungumza vile Jafari huku akiwa anajigusa pale kwenye mgongo wa pua alipokuwa amegongwa kichwa na Eric. Bosi wetu tulia tu, wala usiwe na wasiwasi wala nini. Unadhani mimi nina wasiwasi kabisa juu ya hilo? Alizungumza vile Kadoda kwa kujiamini kweli kweli. Na tena bosi, naomba hii issue tuachie sisi kabisa tukamalize kazi. Kado yeye apumzike tu. Alizungumza vile Jobu kwa kujiamini zaidi ya Kadoda. Hapo Jobu umezungumza pointi sana hapo. Alizungumza vile Jafari na huku alikuwa anatabasamu tu. Unajua hawa vijana hao wapo vizuri sana hawa. Yaani kwa jinsi walivyoingia kule Mbogo Land Culture Hall pale. Sijaamini kabisa mpaka sasa hivi. Alizungumza vile Jafari huku akiwa anafurahia kilevi chake kile vile vitu. Wasikosei kabisa kaka. Yaani nikimpointi mtu wa kazi na kuwa najua kabisa kwamba huyu yuko vizuri. Alizungumza vile Kadoda kwa majisifu mengi kweli kweli. Hapo alizungumza hili na lile. Walikuwa nakubaliana kwamba wasubiri muda wa jioni wakina Jobu wakamvizie Eric. Walikuwa nasubiri tu muda wa jioni ufike wakina Jobu waende kumvizia Eric. Yaani kama mkiona kumteka Jau basi mpitisheni na gari tu na kisha mnatambana spidi 120. Alizungumza vile Jafari, ongezani kwamba alikuwa anazungumzia kitu rahisi tu kukitekeleza. Tukiachana na kina Jafari sasa tukirudi nyumbani kwa kina Eric ambako mama Eric yani Bitausi alikuwa anamtazama mwanae kwa sekunde aliyekuwa ameshika kile kichupa ambacho kilikuwa kimeviringishwa gazeti na sasa alikuwa analifungua lile gazeti. Kwani mama, hii ni dawa ya nini? Aliuliza vile Eric ambaye sasa alikuwa anayatazama ile mafuta kwa umakini kweli kweli. Yalikuwa yanafanana kabisa na mafuta kama ya kupikia ama ya nazi hivi. Hapo Bitausi alitabasamu kidogo kabla ya kujibu. Hayo mafuta alinipatiaga baba yako mwanangu miaka mingi sana iliyopita. Huwa yanasaidia sana wakati una. Alizungumza vile Bitausi akiwa anaonekana kusita kumalizia kile ambacho alikuwa anataka kuongea. Yanasaidia nini mama? Aliuliza vile Eric kwa shauku na huku alikuwa anatega sikio kusikiliza. Hapo ndipo mama Eric alipoona kulikuwa na ugumu sana wa kulea mtoto bila kuwa na baba. Yaani unapotaka kulala ndo inabidi ujipake, maana Yanangekwepo babako angekueleza vizuri, alizungumza vile mama Eric akiwa anashindwa kabisa kumweleza mwanae matumizi ya mafuta yale ambayo tutafahamu mbele ya safari, lakini tulishawahi kuona Tausi na kijana wakiwa wanayetumia mafuta yale. Sasa mama, mimi nitajuaje? Aliuliza vile Eric akiwa anaanza kuyafunga kwa lengo la kuyarudisha tena kwa mama yake. Na yeye alete, nitamwelekeza Irene, alizungumza vile Bi Tausi na huku alikuwa anamnyang'anya Eric yale mafuta. Haya, toka na uende ukajiandae sasa, alizungumza vile mama Eric huku akiwa anamsukuma Eric kutoka nje. Na kama ungewaona mama huyu pamoja na mwanae kwa macho, ungejua kabisa ni aina fulani ya utani, japo haikuwapendeza kabisa shangazi pamoja na Patricia. Tausi alipomtoa Eric yeye mwenyewe akarudi chumbani kwake na akaanza kuumiza kichwa namna ya kumweleza Irene juu ya matumizi ya mafuta yale, maana alikuwa anajua kabisa kwamba wakienda kule shambani lazima watajaribu tu kuongezeana dudu. Kwa hivyo mafuta yale ambayo anaikumbuka vizuri sana shughuli yake pale ambapo alikuwa ameyatumia miaka mingi iliyopita, aliona kwamba yatawafaa sana wawili hawa. Katika ardhi ya Mbogolendi zilikuwa zimebakia siku mbili tu kianza kikao cha kwanza ambacho mfalme atatangaza azima yake ya kutangaza mrithi wa kiti chake, na huku akitangaza tarehe ya tukio ambalo litaambatana na matukio matatu. Moja ni kumtangaza mfalme mpya ambaye atachagua mchumba wake, na baada ya hapo atafuatwa na vijana wengine kuchagua wasichana waliobakia. Na huku sherehe hizo ambazo kikawaida hudumu kwa siku tatu zilikuwa zinaambatana na burudani, vyakula na vinywaji, zikitoa nafasi kwa wageni wa nje kutalii na kuangalia vivutio vinavyopatikana ndani ya nchi hii ndogo tajiri ya Mbogolendi. Mfalme Eugene Mbogo wa pili alikuwa ni mtu mwenye kujifungia ndani muda wote. Wengi walikuwa wanadhania kwamba labda alikuwa anawaza kuhusu nani anastahili kuteuliwa kuwa kijana, maana uteuzi huu ulikuwa ni muhimu sana, na sio kwa nchi tu, bali ni kwa nchi nyingine nyingi rafiki za kibiashara na zile ambazo zinategemea kununua mali ghafi kutoka Mbogolendi. Wote walikuwa wanasubiria uteuzi huo tu. Kwa mawazo hayo sasa basi, wasaidizi wake walikuwa wanadhania kwamba mfalme wa Mbogolendi anawaza amchague nani, lakini hali haikuwa vile. Ukweli ni kwamba Eugene wa pili alikuwa anawaza kwa kuipoteza familia yake moja kwa moja, na tena pasipo kumuona mwanae kabisa ambaye hakujua kabisa kama alizaliwa wa kiume ama ni wa kike. Kipindi hiki kilikuwa ni kigumu sana kwa Eugene. Ilifika muda akawa anawaza atoe tangazo la kumsaka Tausi kila kona ya Tanzania, maana alikuwa anaamini kwamba endapo angekuwepo Songea lazima angekuwa ameshapatikana tayari kutokana na alama kubwa ya kile kidani na bangili za dhahabu ambazo alimwachia siku ya mwisho. Lakini kilichomfanya site kutoa tangazo, hakutaka kabisa dunia ijue kile ambacho aliwahi kukifanya akiwa kijana, na tena ilikuwa ni kinyume na maadili ya falme yao. Na kingine hakujua kabisa ni kwa nini mpaka leo hakuweza kumuona Tausi, kwa sababu Eugene alikuwa anakumbuka kwamba aliwahi kwenda kwa shangazi yake Tausi ambaye alikuwa anaishi naye na akajitambulisha kabisa, lakini alishindwa kumpata Tausi. Ina maana kwamba hawakumwambia kwamba nitafute, ama watakuwa walimwambia lakini Tausi ndo hanitaki tena. Hayo ndiyo yalikuwa ni maswali yaliyokuwa yanamtesa sana Eugene ambaye alikuwa anaelekea utu uzima bila kuwa na mke wala mtoto pale Ikulu. Saa 8:30 za mchana, muda ambao Irene alikuwa anaingiza begi lake dogo kwenye gari lake Toyota Hilux, na kisha alitoka na kuelekea kwake na Eric kwa lengo la kwenda kumchukua Eric na kumuaga mama Eric ili kusudi sasa waanze safari yao ya kwenda shambani huko Mlila Yoyo. Irene akiwa amevalia suruali yake ya jinsi iliyomkaa vizuri na kuonyesha uumbaji uliotukuka. Juu alikuwa amevalia t-shirt fulani cha mikono mirefu ambacho hiki pia kilimkamata mwili. Chini alivalia raba iliyomkaa vizuri pia. Alifika nyumbani kwake na Eric na kugonga hodi mara kadhaa. Aliitikiwa na mama Eric aliyekuwa chumbani tu. Hapo Irene ambaye hakutaka kabisa kufanya kosa la siku iliyopita aliingia ndani kwa lengo la kwenda kuwasalimia wale wageni ambao jana alisemwa kwa kuto kuwasalimia mapema. Ni kweli aliwakuta sebuleni wanaangalia TV tu. Ilikuwa ni kawaida kabisa kwa watu wanaotokea kijijini kukaa muda mrefu kuangalia TV. Shikamoni, alisalimia vile Irene huku akiwa anapiga nusu goti kama ilivyo heshima kwa watu wa mikoa ya kusini hasa Njombe kule. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba wageni wale wawili walimtazama kidogo na kutazama tena TV, ni kama vile hawakuwa wamesalimiwa vile. Irene akahisi kwamba hawakusikia, akasalimia tena, lakini safari hii hawakumtazama kabisa. Hapo Irene alishangaa kidogo. Wakati Irene anashangaa, mara mlango wa chumba cha mama Eric ulifunguliwa.
Alitokea mama Eric aliyekuwa ameshika kitu fulani kilichozungushiwa gazeti mkononi mwake hivi. Oh mwanangu huyo, naona uko tayari kwa safari eh? Alizungumza vile mama Eric yani Tausi, na huku alikuwa anamfuata Irene. Usoni mwake tabasamu lilikuwa limeshamiri kweli kweli. Ndio mama, shikamoo. Alisalimia vile Irene akiwa anapiga nusu goti na huku alikuwa anajitahidi kutabasamu, maana bado alikuwa kwenye mshangao wa wale watu walioshindwa kumsalimia. Marhaba mwanangu, hebu njoo kwanza tuzungumze. Alizungumza vile mama Eric akiwa anamshika mkono Irene na kutoka na nje kabisa. Walipofika kule nje, mama Eric alimpatia kile kichupa cha mafuta kilichofungwa kwenye gazeti na kumwambia, itawasaidia sana huko shambani eh? Alizungumza vile mama Eric na Irene ambaye alishakipokea kile kichupa. Alikitazama kwa sekunde kadhaa na kisha akamtazama mama Eric. Mama, kwani hii ni inasaidia kitu gani? Aliuliza vile Irene. Hapa mama Eric alitabasamu kidogo na kisha akaongea kwa sauti ndogo ya chini hivi. Haya ni mafuta tu mwanangu. Wakati wa kulala unapaka humo, inazuia uchafu eh? Si unajua tena kijijini maji yao sio mazuri. Alizungumza pale mama Eric na huku alikuwa anaonyesha maeneo ya sehemu za siri hivi. Alikuwa anashindwa kutaja lengo halisi la mafuta yale. Okay, sawa, kwa hivyo yanatumika kama dawa eh? Aliuliza vile Irene huku akiwa anatazama tazama kile kichupa cha mafuta ndani yake. Haswa na tena mtumie kidogo sana kama mtalala huko, na kama mtarudi basi msijipake. Alizungumza vile mama Eric ambaye alikuwa anaifahamu vizuri shughuli ya yale mafuta, japo aliyatumia miaka mingi iliyopita, lakini bado alikuwa anayakumbuka tu. Okay, inaonyesha kwamba ni mazuri eh? Napenda sana dawa za asili, hazina hata kemiko. Alizungumza vile Irene huku akiwa anaviliga tena kile kichupa kwenye gazeti. Oh, tena nimekumbuka, nilikuwekea bagia za kula njiani eh? Alizungumza vile mama Eric huku akiwa anaongoza njia kuingia jikoni ambako alikuwa anakwenda kuchukua zile bagia. Wakati ule ule Eric naye ambaye alikuwa ameshafahamu ujio wa Irene pale kwao, alimalizia kujiandaa na alikuwa amevalia suruali ya jinsi nyeusi pamoja na t-shirt ya blue, yani jezi ya timu fulani ya mpira huko Ulaya. Alichukua begi lake dogo la mgongoni na kisha akaisogelea suruali ambayo alikuwa ameivaa wiki iliyopita kwenye ubatizo. Alipekua mfukoni akatoa wallet yake ambayo hii ilikuwa na shilingi 20,000 ambayo alipewa na mama yake. Aliweka mfukoni alafu alitoka mle chumbani na kuingia sebuleni ambako huko alikutana na macho makali ya bibi yake, yani shangazi wa Tausi pamoja na mama yake mkubwa Patricia ama mama John. Hawa walikuwa wanamtazama kama vile amewahi kuwafanyia kitu kibaya hivi. Lakini licha ya kuliona hilo, Eric alisimama na kisha kwa heshima na adabu akasema, bibi pamoja na mama mkubwa, mimi natoka kidogo naenda Mlila Yoyo, naweza kurudi jioni ama kesho. Alizungumza pale Eric kwa sauti tulivu na iliyojaa upole, lakini hiyo haikusaidia kabisa. Ndio kwanza walizidi kumtazama kwa macho yaliyojaa chuki za wazi kabisa. Eric alishindwa kabisa afanye kitu gani, kwamba awaache aondoke zake ama aulize chanzo cha wale hawa kuwa vile. Alishindwa hata kujua afanye kitu gani. Yo Eric, kumbe uko tayari? Ilikuwa ni sauti ya Irene ambaye alikuwa ameshatoka jikoni na mama Eric. Irene alikuwa na mfuko wa bagia mkononi muda ule. Mbona muda mrefu sana, sema nilikuwa nakusubiria wewe tu. Alizungumza vile Eric na huku alikuwa anaondoka kuelekea nje. Wewe Eric, na maana kwamba ndio umeshatuaga hapo au? Aliuliza vile Patricia kwa sauti iliyoonyesha wazi kabisa alikuwa amechukizwa na jambo hivi. Eric alisimama na kugeuka kumtazama mama yake mkubwa. Dada, wameshachelewa, mwache awai, wasije wakaingia usiku. Alizungumza vile Tausi na huku alikuwa anacheka cheka kile kicheko cha kuzuga hivi kusudi Irene aliyesimama karibu na mlango wa kutokea nje asiweze kujua kilichokuwa kinaendelea pale ndani. Hapo ndipo Eric naye akaona kwamba hiyo ndio nafasi pekee ya kuondoka, kwa sababu ni mama yake tu ndiye mwenye uwezo wa kuzungumza na hao ndugu zake. Dr. Simon pamoja na mke wake yani mama Irene walifika salama kabisa Peramiho na kupokelewa na wenyeji wao. Walikuwa ni wamisionari ambao ni wamiliki wa hospitali kubwa ya Peramiho na kupewa chumba kimoja kwenye hosteli za shirika lao la kimisionari, ambapo pia waliwakuta baadhi ya wenzao wameshawasili. Walikuwa wamebakia wale ambao walikuwa wanatoka mbali, ambao hawa walikuwa wanategemea kuwasili muda wote ili saa 2 za usiku waanze semina yao. Wakiwa chumbani, Dr. Simon akiwa amejilaza kitandani, mke wake alikuwa anajiandaa kuingia bafuni kuoga tu. Yaani baba Irene, swala hili usilifanyie mzaha kabisa. Kumbuka kwamba Irene ni binti yetu sisi wa pekee. Ukweli sitofurahia kabisa kumwona akiwa anaolewa na Eric na kuishi maisha ya chini.
Alizungumza vile mama Irene huku akiwa anapembua nguo moja baada ya nyingine kwa ajili ya kwenda kuoga. Unachosema ni kweli kabisa mke wangu, lakini kama wanapendana kama wanavyohisi, basi tunapaswa kuwasaidia kusudi waweze kuishi kama tunavyotaka. Alizungumza vile Dr. Simon kwa sauti ya upole hivi. Yaani hapa ndipo tunapopishana mimi pamoja na wewe. Alizungumza vile mama Irene huku akiwa anachukua taulo na kuingia bafuni, na huku mume wake alikuwa amejilaza kitandani tu akiwa anamsindikiza kwa macho. Ni kama alikuwa anakagua umbo la mke wake huyo kama liko vile vile ama lilikuwa limebadilika. Na mama Irene alipoingia bafuni, Dr. Simon akainuka na kuvaa kanda mbili, kisha alitoka kabisa mpaka nje, na huku akiwa anapitiliza mpaka nje kabisa ya jengo hili la hostel, huku mkononi alikuwa na simu yake. Dr. Simon alienda moja kwa moja mpaka sehemu ambayo ilikuwa na bustani ya kupumzika. Alikaa pale na kuanza kutafuta namba fulani ya simu kwenye simu yake. Alipoipata aliipiga, na bahati nzuri haikuita sana, simu ile ilipokelewa. Habari bwana Kidenya, alizungumza pale Dr. Simon mara baada ya simu ile kupokelewa. Wapelelezi wanne kutoka Mbogolendi walikuwa kwenye chumba cha ofisi walichopewa kama ofisi ya muda ya kazi yao. Walikuwa wanaendelea tu kukagua video ambazo zilikuwa zimechukuliwa pale kwenye jengo la makumbusho la Mbogolendi kupitia kamera za ulinzi za jengo hilo. Jamani, hatuwezi kupata alama zozote ambazo zitatusaidia kuwapata wenye magari haya? Aliuliza pale mmoja wao kipindi wakiwa wanaendelea kukagua zile video tu. Itakuwa ni vizuri zaidi, maana mpaka sasa hakuna simu iliyopigwa kutoa taarifa ya muuzaji wa vitu vilivyoibiwa. Alizungumza pale mwingine na wakaendelea tu kujadili, na huku alikuwa anayetazama magari mawili ambayo yalikuwa yameshiriki uvamizi pale Mbogolendi Museum. Lakini inawezekana kwamba waligundua kwamba haikuwa dhahabu halisi, kwa hivyo wamegairi kwenda kuiuza pengine. Alizungumza vile mwingine, na huku yule wa kwanza akiwa anakumbuka jambo hivi. Hebu subirini kwanza, kuna kitu nimekumbuka. Alizungumza vile yule jamaa, na huku alikuwa anasimamisha ile video na kuikuza zaidi. Wote walitazama kioo cha gari ile mojawapo, yani Toyota Verossa. Yes. Yani kumbe Tanzania huwa wanaandika namba za usajili wa gari mpaka kwenye vioo? Aliuliza vile mmoja wao kwa mshangao kweli kweli mara baada ya kuziona namba za usajili za gari ile Toyota Verossa kwenye kioo. Kazi imekwisha sasa. Tumalize kazi kisha tukasherehekee kuapishwa kwa mfalme mpya. Alizungumza vile mmoja wao ambaye alionekana kwamba ndiye kiongozi wao. Lakini leo ni Jumamosi na muda umeshakwenda sana. Hatuwezi kwenda TRA kuangalia mmiliki wa gari hili, kwa hivyo mpaka Jumatatu. Alizungumza vile mwenzao mmoja, na wote wakakubaliana kutulia mpaka Jumatatu asubuhi ambapo atakwenda kutazama mmiliki wa magari yale. Ilikuwa ni mara baada ya kuzinakili pembeni nambari zile za magari yote mawili. Margaret alikuwa dirishani tu anachungulia nje. Alimuona Eric pamoja na Irene wakiwa wanatokea nyumbani kwake, na Eric wakiwa wanazungumza na kucheka kwa furaha. Waliingia kwenye gari na kuondoka zao muda ule. Sasa je, mlikuwa mnachelewa chelewa kuondoka kitu gani sasa? Alizungumza vile Margaret, na huko alikuwa anaelekea chumbani kwake ambako huko alijiandaa haraka sana na kisha kuchukua ile bangili yake ya dhahabu ambayo alikuwa ameiiba kwa Irene. Aliondoka zake tu kuelekea mjini, na kwa sababu hakuwa na pesa yoyote ya nauli, ikamlazimu sasa kutembea kwa mguu kuelekea huko mjini ambako alikuwa amepanga aende kumtafuta yule mwanaume wake wa mahenge, yule ambaye alikuwa amefumaniwa naye, ndio yule ambaye alikuwa amemtuma Eric akamuite siku ile kusudi amsaidie kutafuta soko kusudi auze ile bangili. Na ilikuwa ni saa 9:30 muda ambao alikuwa ametoka nyumbani kwao. Bwana Kidenya, kuna jambo moja nilikuwa naomba unisaidie, alizungumza pale Dr. Simon mara baada ya kumaliza kusalimiana na rafiki yake tajiri Bwana Kidenya. Alikuwa ni mwenyeji wa mkoa wa Iringa huyu jamaa. Ni jambo gani tena dokta? Aliuliza vile Kidenya katika hali ya utulivu hivi. Ni kuhusu huyu kijana ambaye ulimtaja kwamba alionekana na Irene kwenye sherehe ya ubatizo. Alizungumza vile Simon, na huku alikuwa anacheka kidogo. Ilikuwa ni kumtoa wasiwasi Kidenya ili aweze kumweleza vizuri. Oh, ina maana kwamba humjui hata mkweo Bwana Simon? Mbona Irene alitambulisha kwamba ni rafiki yake wa karibu sana na ni jirani yako, na tena alimtambulisha kwa jina la, alizungumza vile Bwana Kidenya huku akiwa anaonekana kuvuta kumbukumbu ya jina la kijana huyu. Ni Eric, kijana mpole sana na anazungumza kistaarabu kweli kweli. Ilisikika vile sauti ya Kidenya akiwa anazungumza na kusifia kwenye simu ile ya Dr. Simon. Hapo Dr. Simon akatabasamu kidogo. Huyo kijana namfahamu vizuri sana, lakini sikuwa nimejua kama wapo kwenye mahusiano. Walivyoniambia nilizani ni kijana mmoja hivi ambaye anamsumbua sana mwanangu.
Anaitwa Jafari, sijui utakuwa unamfahamu kijana huyu. Alizungumza vile Dr. Simon akiwa na uhakika kwamba kama ni kweli kijana huyu ana uwezo fulani kimaisha, basi lazima rafiki yake Kidenya angekuwa anamfahamu tu, maana mji wa Songea ulikuwa ni mji mdogo sana. Unamzungumzia huyu Jafari wa Sport Gear? Aliuliza vile Kidenya. Namjua basi. Nimesikia kutoka kwa mama yake tu, nasikia kwamba anaonekana mitaa ya nyumbani kwangu na kigari fulani cheusi hivi. Alijibu vile Dr. Simon. Ni Toyota Verossa, ndo huyo huyo. Sasa nimepata picha kamili. Alizungumza vile Kidenya na kuanza kusimulia jinsi ilivyokuwa siku ile kuanzia alipoingia Jafari akiwa ameongozana na Aneti. Japo mzee Kidenya hakuwa anamjua kabisa kwa jina kwamba alikuwa anaitwa Jafari, lakini aliweza kujua kitu sasa. Alieleza pia na jinsi ujio wa Irene ulivyokuwa mahali pale, ujio ambao ulionyesha wazi kabisa walimchukiza Jafari ambaye aliamua kuondoka zake bila kuaga, na alikuwa amekataa kabisa kusalimiana na Eric. Lakini daktari, labda nikushauri jambo tu. Kaa na mwanao mwambie kwamba yule kijana sio mtu mzuri kabisa. Japo mapenzi ni kama ndege kufuata mtu wenye matunda mazuri, lakini jaribu sana kuzungumza naye. Yule kijana sio kabisa yule. Alizungumza vile Kidenya kwa sauti iliyoonyesha msisitizo kweli kweli. Basi wawili hawa walizungumza mawili matatu na kisha waliagana na kukata simu, na huko Dr. Simon alikuwa ametulia tu pale pale bustanini akiwa na waza hili na lile, maana alikuwa anataka kuliamua jambo hili kistaarabu zaidi bila kumkera mke wake. Saa 10:30 za jioni gari aina ya Verossa lilionekana lilikuwa linatokea upande wa majengo na kuelekea mashariki mwa mji wa Songea. Ndani yake walikuwemo vijana watatu. Jobo, najua tumewahi sana mwanangu, alizungumza pale mmoja wao ambaye alikuwa anaendesha gari hilo. Unajua nini? Mimi sikutaka tuendelee kukaa pale sana, maana Jefu akilewa huwa anakuwa ni mduanzi sana. Kama vipi tutafute sehemu nyingine tutulie kidogo, tupige mbili tatu, alafu tukatege kwenye njia ambayo walitueleza. Alizungumza pale Job, na huku gari lilikuwa linazidi kutembea tu kuelekea katika mtaa wa Mahenge. Na tena nimekumbuka, karibu na stendi kule kuna kigorosele fulani kizuri sana kule, tukatulie maeneo ya kule. Alizungumza vile mwingine na wakaamua kufanya vile. Dakika chache baadaye walikuwa wameshafika kwenye kile kigorosele ambacho Eric alishawahi kutolewa ni Shai na Margaret kwa kulipia vinywaji kwa pesa za mauzo ya mboga za mama yake. Nao waliegesha gari lao pembeni ya gari dogo jingine Toyota Wish na kushuka kuelekea kwenye ile grocery ambayo ilikuwa na watu wachache sana muda ule. Miongoni mwa watu wale alikuwepo jamaa mmoja ambaye alikuwa amekaa na mke wake tu. Alikuwa anawatazama akina Job kila hatua aliyokuwa anapiga, ni kama walikuwa wanawafananisha hivi. Hata walipopita na kwenda kukaa sehemu iliyokuwa imejificha ficha kidogo na kuagiza vinywaji, yule jamaa alikuwa anaonekana kuwatazama sana yeye pamoja na mke wake, na huku alikuwa anajadiliana jambo hivi. Ile tu wanaanza kunywa pombe zao, wakastukia kuna mtu alikuwa amesimama karibu yao. Habari zenu vijana, alisalimia vile yule mtu na wote wakamtazama kwa uoga hivi. Poa tu, vipi, kuna issue? Aliuliza vile Jobo, huku wote walikuwa wanamtazama yule mtu ambaye alikuwa amevalia kinadhifu kweli kweli. Yaani nilikuwa na shida ndogo, mimi naitwa Hassan Jumanne, nafanya kazi ubalozi wa Mbogoland na nadhani tuliwahi kukutana wiki iliyopita kule Sodeko kule. Alizungumza vile yule jamaa ambaye sisi tunamjua vizuri, na aliwafanya wale wote watatu watazamane kwa mshangao wa wasiwasi kweli kweli, maana waliposikia anafanya kazi ubalozi wa Mbogoland walikumbuka tukio walilofanya wiki moja iliyopita la wizi wa dhahabu kwenye makumbusho kule Mbogoland. Umetufananisha tu mzee, mbona sisi hatukujui? Aliuliza pale Job, na huku wenzake nusu akimbia kwa uoga, lakini wakasikilizia kidogo. Na hapo Hasani akatabasamu kusudi kuwaondoa wasiwasi. Ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa ameuona wasiwasi waliokuwa nao wale vijana. Labda niwaeleze tu shida yangu ni ipi, maana vijana mna mambo mengi sana. Nilikuwa namuulizia yule msichana ambaye mlikuwa naye siku ile, kuna jukumu moja nilimpatia, nataka kujua kama alifanikiwa au vipi. Alizungumza pale Bwana Hasani, na badala ya kuwaondoa wasiwasi ndo akazidi kuwatia wasiwasi zaidi, maana walikumbuka vizuri kitu gani walichomfanyia Margaret siku ile. Hapo Job akamkumbuka huyu jamaa kwamba alikuwa amesimama na Margaret na baadaye alimpatia namba kwenye karatasi hivi. Okay, mimi namkumbuka vizuri tu, yule ni demu wangu yule. Vipi, ulikuwa na issue naye? Aliuliza vile Job, na huku wenzake walikuwa wanamkonyeza kwamba waondoke zao tu. Kuna namba za simu nilimpatia, akampatia kijana mmoja hivi jirani yao. Nilikuwa na shida naye kubwa sana, lakini mkinisaidia kumpata yule dada itakuwa ni vizuri zaidi.
Alizungumza vile Hasani kwa sauti ya kawaida, lakini ilikuwa ni sauti yenye kuonyesha nia ya kweli kabisa. Hapo akina Jobu alitazamana na kukonyezana kwamba Jobu asijirahisishe kabisa kwa huyu jamaa. Basi poa, tupatie nambari yako, alizungumza vile Jobu, na huku alikuwa anatoa simu yake na kisha kuanza kuandika namba ambayo alikuwa anatajiwa na Hasani. Poa basi, nitakupigia simu kusudi uniambie mkutane wapi, alizungumza vile Jobu mara baada ya kumaliza kusevu nambari ile. Nitashukuru sana, na kama mawazo yangu yakienda kama ninavyofikiria, basi nitawapatia kiasi kikubwa sana cha pesa, alizungumza vile Hasani. Wakaagana kurudi sehemu ambayo alikuwa amekaa mwanzo na mke wake. Sasa washikaji, hapa sione kama panatufaa kabisa. Kama vipi tuamshe tu tukatulie mitaa ya kule kule Sidifamu kule, alishauri vile mmoja wao, na wote waliinuka na kuondoka zao. Walipita pale kwa Hasani na kisha kuaga kama vile hawakuwa na wasiwasi wowote ule. Hapa kuna mawili, yaani kama si wameshashtukia mchezo tuliomfanyia yule demu, basi atakuwa ameshashtukia kwamba sisi ndio tuliovamia kule kwenye makumbusho, alizungumza vile mmoja wao wakati wako njiani wanaelekea upande wa Sidifamu. Da, yaani unajua tukizuba yule demu atatuharibia hivi hivi huku tunajiona, alizungumza vile Jobu huku akiwa anaendelea tu na safari yao bila kujua kwamba kumbe walikuwa wamepishana na Margaret ambaye alikuwa anaelekea pale walipotoka. Sema tu leo alikuwa amebadilika mno, ukiachilia mbali vumbi alilokuwa nalo miguuni lililokuwa limempunguzia umaridadi wake kutokana na kutembea umbali mrefu, lakini pia alikuwa na jasho ambalo lilikuwa limeondoa makeup yote usoni na ilikuwa inamfanya aonekane kama bati la bluu lililopauka hivi. Nashangaa sana baba Irene, hauna uchungu wowote ule na mwanao. Yaani kweli aolewe na alikuwa anazungumza vile mama Irene wakati anatoka bafuni. Akasita kuendelea kuzungumza kutokana na kwamba kuona kitandani hakukuwa na mtu. Ameenda wapi huyo mwanaume? Yaani ameniona mimi nachoongea na ujinga, ameona atoke nje, si ndio? Alikuwa anawaza vile mama Irene huku akiwa anajiweka sawa kwa kujifuta maji na kujipaka mafuta, na kisha alivaa nguo zake na kutoka nje kwenda kumsaka Dr. Simon ambaye huyu siku zote anatambua kwamba apende migogoro ndani ya familia. Mara baada ya kuzunguka kidogo alifanikiwa kumkuta mume wake akiwa amekaa kule bustanini amejinamia tu. Ni kama vile kuna jambo kubwa sana alikuwa anatafakari. Kwa hivyo uliona bora unikimbie kule chumbani, si ndio? Aliuliza vile mama Irene huku akiwa mwenye jaziba kweli kweli. Hapana mke wangu, kuna jambo na tafakari kidogo hapa kuhusu mtoto, alizungumza vile Dr. Simon kwa sauti tulivu na ya upole kweli kweli. Wanachowaza wewe ni kitu gani? Jambo ni moja tu, kumwambia Eric akae mbali na Irene. Kwisha, alizungumza vile mama Irene akiwa anaonyesha wazi dhamira yake ya kuwatenganisha Eric pamoja na Irene. Hivi mama Irene, siku ukimjua vizuri huyo kijana ambaye unamng'ang'ania utaniambia tena kwamba nimwambie Irene akae mbali na Eric? Aliuliza vile Dr. Simon kwa sauti ile ile ya upole hivi. Hivi baba Irene, kwa nini unamwendekeza sana huyo Eric? Ama ndo ameshawaloga wewe pamoja na mwanao Irene nini? Maana nakuta siwaelewi, aliuliza vile mama Irene kwa sauti ya juu zaidi, na kama kungekuwa na mtu pale jirani basi angejua kabisa kwamba wawili hawa wapo kwenye ugomvi mkubwa tu. Kwanza Dr. Simon akavuta pumzi ndefu na kuzitoa nje, alafu alimtazama mke wake kwa macho tulivu hivi. Sikiliza mke wangu, mimi sidhani kabisa kama tuna haja ya kugombana kwa jambo hili. Hebu tumsaidie mtoto juu ya hili, alizungumza vile Dr. Simon kwa sauti tulivu kabisa. Kivipi sasa tumsaidie? Mimi sitaki kabisa kusikia kwamba tumwachie mchague anayemtaka yeye, alizungumza vile mama Irene kwa sauti ile ya mwanzo tu. Hapana mke wangu, mbona mimi nimeshakubaliana na wewe, lakini fanya kitu kimoja. We mchunguze vizuri huyo Jafari ujue ni mtu gani. Ulizia tu hata watu, mimi nitazungumza na Eric. Eric ni kijana mwelewa sana. Nitamwambia achane na Irene na ataelewa tu, alizungumza vile baba Irene kwa sauti tulivu na ya kubembeleza hivi. Unaona sasa akili zako. Nitaanzaje sasa kumchunguza mtu ambaye mimi simjui badala ya wewe ndio umchunguze? Alizungumza vile mama Irene akiwa anaonyesha wazi kwamba alikuwa na hisia tofauti juu ya mume wake, kwamba anaweka vikwazo tu kuhusu Irene kuwa na kijana Jafari. Kuna jambo ambalo bado hujalielewa hapo mke wangu. Endapo mimi nitakupatia matokeo ya uchunguzi wangu, si unaweza kusema kwamba nimeongea uongo kwa sababu kutoka mwanzo sikutaka kabisa mwanangu awe na huyo Jafari? Alizungumza vile Dr. Simon kwa sauti ile ile tulivu, na hapo mke wake akatulia kidogo kabla hajainuka akiwa na uso uliotulia kidogo. Nadhani kama unamtakia mtoto maisha mazuri hautaweza kunidanganya.
Alizungumza vile mama Irene ambaye sasa alikuwa anakaa pembeni ya mume wake. Kwanza kabisa Jafari sio mpenzi wa Irene, hilo ujue. Na anafahamu kwamba Irene yuko na Eric. Kwa hivyo anachokifanya ni kujaribu kumshawishi Irene amkubali yeye, wakati anajua fika kabisa kwamba Irene yuko katika mahusiano. Mpaka Dr. Simon anamaliza kuzungumza vile, tayari mama Irene alikuwa ameshasimama huku akiwa anamtazama mume wake kwa macho ya ukali. Ishi hapo hapo na uongo wako kabisa. Yaani mtu habari hizo zote nimekwambia leo leo mimi wakati tunakuja huku. Alafu sasa hivi ushajua hayo yote. Umeyajuaje sasa yote ikiwa mtu mwenye humjui? Alizungumza vile mama Irene na kuanza kuondoka tu. Subiri basi nikwambie mama Irene. Alizungumza vile Dr. Simon na mke wake alisimama tu. Labda nikwambie kitu baba Irene. Nitamchunguza mwenyewe huyo Jafari. Mama Irene akiwa amesimama hatua chache kutoka pale ambapo alikuwa mume wake, alizungumza vile tu na kuanza kuondoka zaidi. Sasa unamjua huyo Jafari mwenyewe? Wewe ulizia tu Jafari mwenye maduka ya vifaa vya michezo, ndio utamjua zaidi. Alizungumza vile Dr. Simon akiwa anamueleza mke wake ambaye alikuwa anaelekea tu kule ndani. Je, ni kitu gani kitaendelea? Kuna mvutano kati ya baba pamoja na mama. Mshindi atakuwa ni nani? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa katika season 1, sehemu ya 15 ndani ya simulizi yetu nzuri inaitwa Umekosea. Mimi naitwa Felix.